Turejee tena jijini Dar es Salaam ambapo waziri wa nchi ofisi ya Rais na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar Issa Haji Ussi amewataka viongozi wa serikali nchini kutimiza majukumu yao kwa kufuata misingi ya amani na uzalendo wa taifa.
Akizungumza baada ya kufungua mafunzo maalum ya kuwajengea uwezo baadhi ya makatibu wakuu, wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa nchini, Waziri Ussi ametoa wito kwa viongozi hao kuwa na utayari wa kukabiliana na majanga na vitendo vya uvunjifu wa amani nchini. Hapa ni taarifa mwandishi wetu Khalid Gangana.
Kuwepo kwa changamoto kadhaa katika jamii na kusababisha baadhi ya viongozi kushindwa kufanya maamuzi kwa wakati na viashiria vya uvunjifu wa amani kunaifanya serikali kutoa mafunzo maalum kwa viongozi wa juu ya kukabiliana na changamoto hizo. Mafunzo hayo yamefunguliwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Issa Haji Ussi Gavu kwa niaba ya Rais wa Zanzibar, na anawataka viongozi hao kulinda amani ya nchi.
Pia wao wenyewe wanaweza wakawa sehemu ya kutoa maamuzi pale ambapo linaweza kumfika tatizo katika eneo lake. Kwa tunaamini kwamba mahusiano haya ya vyombo vya ulinzi na usalama na viongozi wa kijamii, kwa maana kwa viongozi wa serikali, tunaamini ni jambo zuri ambalo litaleta tija. Kwa msisitizo wetu mkubwa ni kuona viongozi ambao wamekuja kwenye shughuli hii wajikite zaidi katika masomo yao na mafunzo, na yale ambayo wataweza kujifunza waende wakatumia katika maofisi yao.
Mkuu wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi Dr. Martin Lumbanga amesema chuo hicho kinatoa mafunzo kwa maofisa wa serikali binafsi na hata kutoka nje ya nchi.
Chuo hiki ni katika vyuo ambavyo duniani viko vya aina hii vinavyofundisha viongozi katika masuala ya strategia. Kwa hiyo ni chuo pekee hapa Tanzania ambacho kinaendesha mafunzo ya fani hii, na uzuri ni kwamba hatutoi mafunzo haya kwa Watanzania tu, lakini pia hata kwa nchi za jirani na hata nchi za nje kabisa, China, Ethiopia na wengine wanakuja kwenye mafunzo haya, lakini hasa yale ya muda mrefu.
Nao baadhi ya washiriki wakaeleza matarajio yao baada ya mafunzo hayo.
Kuona namna anavyo perform kazi zake za kila siku vis-a-vis nafasi ya ulinzi na usalama wa nchi yetu.
Jengewa uwezo zaidi, lakini pia na kupewa ujuzi zaidi wa kufanya maamuzi kimkakati, na hasa kwenye swala kubwa linalohusiana usalama wa nchi yetu.
Mafunzo hayo ambayo hutolewa kila mwaka kwa maofisa ya serikali ni ya 4 tangu kuanzishwa kwa chuo hicho. Khalid Gangana, TBC, Dar es Salaam.
Tukisalia